What if kama unaweza ambia sister yako the whole issue, umwambie tu vizuri vile kunaendelea, kwa sababu hata usipomwambia lazima dakika ya mwisho utakuja kumwambia, cause right now Jackito hakutaki kwake, si ndio? Hakutaki kwake, na the more unaendelea kukaa kwa sister yako, the more sister yako ataendelea kutaka kujua what is going on between you and your husband. Okay, guys, it's another day, tuko hapa hivi na issue ni ile ile tu ya Sheila na Jackito. Nafikiria mmekuwa mkiona vile mambo imekuwa ikiendelea, na sasa leo nimeweza kupatana hapa hivi pia na Sheila ambaye pia amekuwa akinitafuta kwa mpigo tu kabisa, na tena kabisa anataka kurudiana na bei wake ama sweetheart wake. So nilikuwa nataka tu nijue moyo wake uko wapi, at least aniambie tu vizuri anataka aje, kwa sababu hata ukiangalia mwenyewe she feels so desperate, ana feel akiwa desperate tu kabisa na akiwa na ile huzuni tu kabisa. So Sheila, najua moyo wako unaumia kabisa, si ndio?
Kabisa.
Nilikuwa nataka tu nikuuliza maswali kidogo kidogo hapa hivi tukiendelea kuongea, na I think mambo itakuwa sawa kabisa. So kitu ya kwanza, kama sijaenda sana, wakati tulikuwa tumeachana na wewe tukifukuzwa kwa nyumba ya sweetheart wako, I think uliona alikuwa amekasirika kabisa, eh?
Eh.
Na ukaona vile tulitolewa mbio. So mi nilikuwa nataka kuuliza, tukitoka kwa hiyo nyumba, sijui ulikuwa umelala, ulienda kulala wapi?
Niliendanga tu kwa sister yangu.
So ulirudi kwa sister yako bado?
Eh.
Na wakati ulirudi kwa sister yako, sister yako amekuwa akikuuliza sijui labda umekuwa ukilala au umetoka kwako kwa nini ama nini inaendelea mbaya?
Alikuwa ameniuliza but nikamwambia agoje tu kwanza ni solve.
Eh. Ulimwambia kuna kaissue tu kidogo unataka kusolve?
Eh.
Hujamwambia nini inaendelea, si ndio?
Bado sijamwambia juu nilijua ataambia mama.
Okay, na wewe hautaki ifikie mama haraka hii mambo?
Staki.
Ah, kitu ingine nataka kujua kutoka kwako. Sasa what if kama unaweza ambia sister yako the whole issue, umwambie tu vizuri vile kunaendelea, kwa sababu hata usipomwambia lazima dakika ya mwisho utakuja kumwambia, cause right now Jackito hakutaki kwake, si ndio? Hakutaki kwake, na the more unaendelea kukaa kwa sister yako, the more sister yako ataendelea kutaka kujua what is going on between you and your husband. Lazima atataka kujua. So are you ready to face your sister na umwambie vile mambo iko?
Yes, nataka lakini niko na kauoga kidogo.
Unaogopa kumwambia?
Mm.
Cause unaona atafikishia hii ripoti mamako.
Eh. Najua wanakuwa, yeye anakuwa close na yeye na mama.
Wanakuanga close na mamako. Sasa what if your husband ama your sweetheart akikataa hii issue, sijui wewe unaweza fikiriaje? Cause saizi uko na ball, ama si uniambia uko na ball yake, na saizi yeye amejam tu kabisa. Wewe unaweza semaje kuhusu that issue, kuhusu mtoto wako saizi pregnancy yenye uko nayo na saizi jamaa ndio amekukataa?
Sahii hata naanza sasa nini kushtuka juu sahii inaelekea 5 months. Sasa unaona?
So huu ni uko na hii ni mimba ya miezi 4, inaelekea 5 months, na you don't want to lose your husband na hutaki ku lose pia your child, eh?
Yeah. Mm.
Okay. Na what about the issue of telling your mother about this whole issue? Unataka kumwambia ama unataka tu kwanza ukanyagie hivyo kwanza?
Nataka kwanza tusikizane na yeye nione kama tunaweza rudiana. Hadi nilikuwa na prefer better turudiane before mama ajue. Juu unaona si picha poa, mama atakasirika. Mm.
Okay, guys. Sheila hapa hivi anasema hii issue hataki ifikie. First of all, hataki sister yake ajue. Even though sister yake anajua vizuri hayuko kwake kwa sababu analala kwa sister yake. Na on the other side pia Sheila anasema hataki sister yake ajue ya kwamba Sheila amekuwa akicheat Jackito ambaye ni boyfriend wake ama husband wake. So hataki sister yake ajue na hataki pia mamake ajue. So hapa kuna utatanishi kidogo, hapa kuna shida kidogo, but I think everything will work well. Kitu kingine ambayo nataka kuuliza tukiendelea, tukikaribia kumalizia, ni ya kwamba mambo na Frank ambaye mmekuwa mkipatana naye, mlisema mlipatana naye pale hivyo kwa club, na tukitoka tukikimbizwa kwa nyumba ya Jackito, ulisikia wewe mwenyewe ulikuwa umesema ya kwamba mlikuwa mmeenda mpaka mkakunywa pombe na yeye, whereby haujawahi mwambia pia ati huwa unakunywa. Hiyo nini ulifikiria nini ndio ukaanza kukunywa hiyo pombe?
Mi hadi ndivyo huwa Nashindwa, nakaa hivyo na naanza kuregret. Nashindwa mbona nilicheat mume wangu.
So sio haukuwa unataka tu kukunywa, ni ile ulijipata tu mwenyewe mkikunywa.
Eh, hadi tulikuwa tunaenda na yeye church.
Are you sure mlikuwa mnaenda na Jackito Church?
Eh, tulikuwa tunaenda.
Okay, so nyinyi mlikuwa ni watu wa kwenda, hamkuwa mnapenda tu zile vitu za ujinga mjinga, ni watu wa church yani.
Eh.
Na are you sure huyu jamaa ambaye ni Frank hakukupatia dawa yote ambayo ukajipata ukikunywa hii pombe?
Sasa siwezi jua, kama hujai take kitu, ni rare sana kujua.
Okay. And are you ready kurudi nchini kabisa na kukataa kila kitu vile Frank labda amekuwa akikuconvince na akakuleta karibu mpaka mnajipata mkipatana naye kitu kama hiyo, uko ready kuachana na hiyo mambo yote?
Mimi niko ready kabisa, hadi nishamblock juu niliona yeye ananiwestia time. Saa hii tuna nini, tunaanza kusolve mambo na hiyo time yenye tuna waste tungekuwa tushajenga boma.
Another question, tukiendelea hivi. You told me that you are 4 months pregnant, si ndio? Na hii 4 months pregnant, wakati mlikuwa na Frank ulikuwa bado na mimba, si ndio? 'Cause najua ulikuwa mmesema mmepelekana kama mwezi mmoja hivi. So you were doing this thing ukiwa na mimba, si ndio? Na Frank hakuwa anajua.
Hakuwa anajua.
Ulikuwa na mimba na Frank hakuwa anajua.
Eh.
Ulikuwa umeenda kutei pale kwa club na Frank hakuwa anajua uko na mimba.
Eh, hakuwa anajua.
Na sasa wewe mwenyewe hukuwa na time ya kumwambia pia uko na mimba.
You know, as in, yeye hakuwa anataka umwelezee story yako sana. Yeye alikuwa anataka nyi mu have fun.
So haja yake pia pale ilikuwa you have that fun, then from there muende mlale na yeye, hiyo mambo ifanye nini, iishi hapo. Na at that time wewe haukuconsider wewe ndoa yako, hukuwa unafikiria kuhusu ndoa yako. I think ni kama kuna kitu ulikuwa umewekewa kitu kama hiyo. 'Cause there's no mtu mwenye ameolewa, sioni kama kunaweza kuwa na that thought ya kuweza kuingia kwa club na kuanza kukunywa na mtu mwenye amepatania pale kwa Facebook, na huyu jamaa wako ambaye ni Jackito mlipatana pale kwa in a genuine place, mkasikilizana, mkaoana, na sasa uko na mimba. Hey, hectic. Hectic, hectic, hectic. But I think kila kitu itakuwa sawa. So mi nikimalizia, nataka uniambie tu vizuri. Tukitoka hapa unaenda kwa sister yako. 'Cause mi nilikuwa nataka ikiwezekana tukipata time, kama itawezekana, sijui kama nitaenda kupata that sweetheart of yours Bwana Jackito, nione kama nitazungumza naye, 'cause penye tumefika najua hata ukienda peke yako hata kuna possibility ya kutandika vibaya sana na kuumiza kabisa, whereby hii siwezi nikafurahia vitu kama hizo zikiendelea, and that's why I came between the two of you, at least nione kama nitajaribu kusolve kila kitu vile inaendelea na mambo irudi vizuri kabisa vile inafaa. So nilikuwa nataka tu kwa upande wangu, kama itawezekana, go and sit down with your sister kwenye unaenda kukaa, unaona, usimfiche kitu, just tell her everything. Umwambie mimi nimetoka kwangu, nimekuja hapa kwako, sijakuja hapa kwa sababu ati oh, nimekuja kukukalisha kidogo. No, nimekuja kwa sababu my husband na mimi tumekorofishana, tumeletana juu na tumeletana juu kwa sababu ya 1 2 3. Mimi nilimdanganya na nikajipata nikiwa na jamaa mwingine kwa club nikikunywa na sijawahi kunywa. Go and face her, umwambie kuko hivi kuko hivi. Sawa?
Eh.
Usimfiche hata kitu hata kidogo. Alafu kitu ingine, from there ukishaongea na sister yako, usikilize vile atakwambia. From there mimi nitaenda nikae na Bwana Jackito nisikie vile atanielezea, but I think ataweza kucalm chini, at least tujue venye tutaendelea kusolve mambo kutoka hapo tukiendelea mbele. Na ukiona pia mambo imezidi kabisa kabisa, cause pia najua tunaweza labda kuna uwezekano labda tunaweza rudi kule upate tena tujasikilizana kwa njia moja au nyingine. Ingekuwa vizuri pia hata mamako kama angepata hii report pia. Sijui, are you ready kumface na kumwambia?
Nimeona yenyewe better niambie mom.
Eh.
Najua wazazi wanakuanga nini. As in najua huyo Jackito atanini, atasikiza mom.
So kuna ile possibility ukienda ukiambia mama yako, labda muende na mama yako kwa Jackito pia anaweza kusaidia on the other side pia.
Eh.
Maana sasa wewe ulikuwa unaogopa bure kumwambia. Eh? Vitu zingine Alafu these parents of ours, hawa ni blessings. Maybe anaweza sema kitu pale voja kitu asikie hiyo kitu imembamba kabisa na asikie huruma, aweze kukurudia, aweze kurudisha kwa nyumba, cause hakuna kitu ya muhimu kama mtaweza kusikilizana na mrudi kwa nyumba, na ile pia ile furaha ya mzazi wako pia ni muweze kurudiana, mkuwe mko sawa, mko katika uhusiano ambaye ni mzuri kabisa. So mi nataka tukitoka hapa uende utulie, uende uongee na sister yako na umwambie kila kitu vile inaendelea, ya kwamba usimfiche, mwambie tu face her na umwambie mimi for sure kwa hizi siku zenye tumekaa hapa sijakwambia kila kitu, lakini leo imebidi nikuambie kwa sababu si vizuri nikufiche. You are my sister, you are my blood sister. Si vizuri nikufiche, nataka nikuambie kila kitu ndio ukae ukijua, ndio hata nikitoka hapa nikienda ukuwa unajua mambo yote ilikuwa hivi, sawa? Alafu kitu ingine, usichukue action yoyote, sawa?
Yeah.
Don't take any other action ya kusema ati kwa sababu umekataliwa na labda na sweetheart yako. Unajua wasichana wengi chenye wanafanyanga wanachukua action ya ujinga ujinga, ati kwa sababu sasa nimekataliwa na sweetheart wangu naweza fanya a silly thing. Don't take any silly action, sawa? So wewe urudi chini, utulie, uende uongee na sister yako, muongee vizuri kabisa. I think mambo itakuwa sawa. Na mimi on the other side, ikiwezekana nikipata time yangu nitaenda niongee na bwana Jackito, nisikile vile ataniambia. Then from there I will contact you, nitakupigia simu nikwambie vile atakuwa ameniambia, then nitakuja niwachukue ama nikuchukue, tujue venye kutakuwa. Kama itawezekana nikuchukue na mamako, then tuende tumpate tusikie vile atatuambia, si ndio? Alafu mambo itakuwa sawa. So I think tutaendelea kwa zaidi ya hayo. Wacha tu mimi ni conclude tukimalizia kutoka hapo hivyo. So guys, I think tutamalizia hapo hiyo issue kwa sababu hata tukiendelea zaidi ya hapo hatuwezi solve all this thing in that one day. Itabidi tuweze kumalizia hapo. So just wait for the next part ambayo itakuja. Nikienda niongee, nitaenda kuongea na bwana Jackito nisikie vile ataniambia, na I hope God will also work in this part. At least ataweza control kila kitu vile itaendelea. Bwana Jackito arudishe moyo wake chini na aweze kurudia sweetheart wake, kwa sababu hata mkiangalia mwenyewe, angalia imali bana, angalia nyinyi wenyewe. Jackito hata yeye mwenyewe inafaa mwenyewe ajirudie vizuri kabisa. Sio hii si ya kuachilia tu hivi hivi, ajirudie, warudi kwa nyumba yao, wakae wakiwa maisha mazuri kabisa, cause ile kitu tunataka ni waweze kukaa maisha ambayo ni ya kuwafurahisha. So guys, ngoje kwa ile part ambayo inakuja na kila kitu itakuwa fiti kabisa, itakuwa shwari sana. Thank you so much for watching this part.